By the way, mwezi uliopita, mwezi wa 4, Clouds Media mlipoteza mtangazaji hodari nguli wa muda wote. Amefanya vizuri sana na ameinspire watu wengi sana. Lakini pia maisha yake ni historia tosha au kitabu tosha, ukikifungua ni kama an open book ya kuweza kuzungumzia uhodari wa mtangazaji kwenye media industry, Gardner G. Habash. Poleni sana.
Thank you.
Kwako wewe binafsi utamkumbuka kwa nini na kifo chake kilivyotokea, ni vitu gani ambavyo wewe ulijifunza kwenye utangazaji wake ambavyo vingine una cherish mpaka leo?
Gardner alikuwa mtu mwema kabla ya lolote lile. Alikuwa mtu mwema na it's evident, imeonekana kwa jinsi ambavyo nchi ilisimama pale ambapo ameondoka, kwa video zake za mwisho alizowahi kuonekana. Kuna mmoja anamwambia Sheikh Kipozeo, anamwambia nikiangalia umwaka naona mwanga, naona furaha, naona raha. Hizo zote ni alama za jinsi gani Gardner alikuwa mtu mwema, kwamba hata mwaka wake ambao ndo ulikuwa ataondoka, yeye alikuwa anaona raha na furaha, naona mwanga. Video zake nyingi za 2024 alikuwa anasherehekea maisha. Ni mtu ambaye akikutana na wewe hawezi kukuacha bila neno jema.
Okay.
Mimi ameniambia vitu vizuri sana. Na hata alipofariki nilivyoenda kwenye chats za kwangu mimi na Gardner, naona jinsi gani alikuwa ananitia moyo. Hata kwenye nyakati ambazo zilikuwa ngumu kwangu, alikuwa ananiandikia vitu vizuri. Na hakuwa anabidi kufanya hivyo, lakini alikuwa anafanya. Nimegundua alifanya hivyo kwa watu wengi.
Yeah.
So the main thing ambayo nitamkumbuka nayo Gardner ni kuwa mtu mwema na kuweza kusema neno zuri kwa mtu time yoyote ambayo napata nafasi. Nakumbuka kuna harusi tulikuwa mimi na yeye Arusha. Alikuwa ananiita jirani kwa sababu tulikuwa tunakaa wote Kijitonyama kuna muda.
Okay.
Kwa jirani njoo hapa. Nikaenda, jirani wewe una talent sana.
Ongea yake ile naikumbuka.
The way alikuwa anaongea and ikani uplift. Mara nyingi akikukuta kukwambia vitu vyema, unakuwa uko kwenye wakati mgumu na hajui, lakini yeye anakuambia vitu vyema.
Lazima akwambie. Haijalishi uko kwenye
Yeah, Gardner ananifundisha kwamba hujui mtu anapitia nini kwenye maisha. Unapopata nafasi ya kuzungumza na mtu, mwambie vitu vizuri.
Yeah.
Kwenye utangazaji wake, he was untouchable. He was relaxed. Watangazaji baadhi utakutana naye kwenye redio au kwenye TV yuko ana tension. Gardner hakuwa na tension. Alikuwa confident kwenye kile anachokiamini. Anasema lolote linalomjia akilini na analimaanisha na atalisimamia. Hata baadaye ukimfuata ukimuuliza kwa nini umesema, atasema nimesema. He stood for what he thought, he stood for what he wanted to say.
Hayumbi.
Alikuwa confident, alikuwa jingle maker, the best that ever happened in this country, in my opinion.
Kabisa. Kabisa. Yeah. Yeah.
Jingle za Gardner ukizisikia,
Lazima
ndunda embe hilo limedondoka.
zikuchukue attention.
Yes, alikuwa creative. No matter how much alikuwa anakuwa kiumri, akili yake kwenye media ilikuwa bado ni kama ya mtu ana miaka 17, kwa sababu he always lived young, he approved young. Alikuwa haogopi position yake kupotea, hawi threatened au haogopi anapoona mtu mpya anakuja, yeye anamsherekea. So all in all, kutoka kwa Gardner ningependa watu wachukue kindness. He was a very kind man. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Amen.
By the way, poleni sana. Alright, lakini pia kifo chake kwa maana ya Clouds Media kimeleta transformation. Tunaona sasa hivi like kumekuwa na mabadiliko ndani ya vipindi vyenu and stuff.
Clouds, yes.
Na of course kwenye kipindi ambacho unafanya sasa hivi upo na Kennedy the Remedy pamoja na John Jackson.
John Jackson, yeah.
Of course Mchomvu na Dozen hawapo, wameenda kufanya jahazi ambayo ilikuwa anaifanya Gardner. Hii transformation unaizungumziaje?
Ngumu. Huo ndo ukweli. Ngumu. Dozen na Adam ni inspiration ya vijana wengi sana. XXL ni kitu ambacho wamekitengeneza wao kwa asilimia tuseme 99. Kama kuna mwingine ametengeneza basi ni chache. Hawajatengeneza tu XXL, wametengeneza generation ya watangazaji vijana wakiwa pamoja na Fetty na watu ambao walihusika kutengeneza XXL. Ni watu ambao nimewasikia redioni nikiwa shule. Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kukaa pembeni yao. Na siku moja kwenye maisha yangu Mwenyezi Mungu akaniweka nikaweza kuiishi ndoto hiyo.
Oh yeah.
Nimejifunza vingi kutoka kwao.
Kuwaona wanaingia kwenye new era ni kuondosha mazoea kwangu. Watu ambao nimewazoea sasa wanahamia sehemu nyingine. But mi ni believer na mtu ambaye anaheshimu growth. Kwa naheshimu kwamba hiyo ndio kukua yao, naheshimu kwamba sasa inabidi nijitegemee mwenyewe. Lakini kiukweli gap ipo na wa miss sana sana. Na hasa mi na Adam tulikuwa ndo kwanza vimeanza kuwaka, yani tupo chemistry yetu ndo kwanza tumeanza kuelewana, so it's a very bad timing, but you plan, Allah plans.
Chemistry yenu. Yeah.
Yeah, kila unachopanga Mwenyezi Mungu naye anapanga vyake, and you will never have a better plan than Allah.
Mungu naye anapanga. Yeah.
Kwa hiyo wewe huwezi ukawa na mpango bora zaidi ya mpango ambao Mwenyezi Mungu ameupanga, so inabidi iwe hivyo.
Kabisa. Very true.
Lakini mi nawatakia kila laheri, nawapenda sana. Always nitawapigia niombe ushauri, always nitakuwa karibu yao, and I want to say thank you kwa Adam na Dozen kwa kunifanya niishi kwenye heshima ya uwepo wao kwenye kipindi kimoja. I will respect that for the rest of my life.
Oh yeah. Sasa hivi pia zimekuja media nyingi mpya Bongo, lakini pia kuna media ambazo zimekuja kipindi cha katikati hapa na inaonekana ushindani ni mkubwa sana. Wapo watangazaji ambao wanachomoka media hii wanakwenda media ile pale dau likifika au dau likipanda. Kwa Meena Ally kuna simu zinaita, kuna request zinakuja, kwa sababu pia watu wana hiyo fikra labda anytime soon simu zinaweza zikawa zimeita na anytime soon unaweza ukaondoka Clouds.
So far hakuna simu ambayo imeita. Tukutane XXL saa 7 mpaka saa 10 kila siku ya wiki.
Oh yeah. Bado upo upo sana.
Hii vibaya mno.
Oh yeah. Kukuja kwa media hapa sasa hivi, kwa kuongezeka kwa media za entertainment especially, lakini pia hata ushindani ambao upo kwenye media, madau ambayo yanatoka, inaaminika kwamba thamani ya watangazaji imepanda kwa sababu mwanzoni labda watangazaji walikuwa wanachukuliwa kawaida, lakini this time imekuwa ni soko kubwa, maanake media zinavyoongezeka na wenyewe wataenda kwa watangazaji na watapanda dau. Wewe unazungumziaje ukuaji wa media, lakini pia hiyo competition ambayo ipo?
Mi ni shabiki wa growth. Mi ni mtu ambaye napenda ukuaji. Media industry inavyokuwa Tanzania inamaanisha Meena Ally wana nafasi wengi ambao wako nyumbani, wako mtaani, wengine wameshaanza kama Shamim.
Yeah. Wana ndoto. Yeah.
Naamini wote hawa wana nafasi zaidi pale media industry inapokuwa. Lakini pia zamani ukienda Kenya unaona jinsi gani media ni nyingi afu zote zinafanya vizuri na wanalipwa vizuri.
Na wanalipwa vizuri
Ilikuwa inanifurahisha, natamani soko letu liwe hivyo. So mi naona hata tulipo hatujafika bado, yani media ziongezeke na kuongezeka because na ushindani wa mkubwa kabisa, because hiyo italeta respect kwenye journalism.
na ushindani we mkubwa zaidi positively. Yeah.
Kwenye career yetu. Zamani watu walikuwa wanaenda kusoma journalism kwa sababu amepata C, amepata D3, D2 sijui, si ndio? But now watu wanaipenda. So I'm happy kwamba hii career ambayo imenikuza, imenilea inakuwa kubwa zaidi. I think it's great news.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kipindi cha nyuma pia hapa katikati iliaminika au ilionekana kwamba kuna beef kubwa kati ya Clouds Media na lebo ya WCB Wasafi. Lately nimeona kuna nyimbo za WCB zinachezwa, mmefanya pia challenge ya Diamond Platnumz, Koma Sava, mmerecord clip na nini, imepostiwa. Though kipindi cha nyuma vitu kama hivyo vilikuwa vionekani na mashabiki pia walikuwa hiyo kitu ni kama wameshaiamini, na ilikuwa pia ukicheza wimbo maneno yanakuwa mengi sana.
Yeah.
Lakini sasa hivi naona ni kama vile watangazaji mnaweza mkapost, mkaongea, mkajisnap na ni barida kabisa. Kipindi cha nyuma pia hata mtangazaji au hata DJ wa Clouds inaonekana ni kama kwa kujificha hivi. Sasa hivi vitu viko cool au ni aje?
Kuwa mkweli siwezi kuizungumzia Clouds as an entity kwa sababu mimi ni mfanyakazi tu wa Clouds. Lakini kwangu mimi binafsi sijaishi vizuri kwenye era hiyo ya kutokupigwa kwa nyimbo. Era ambayo mimi nimeishi tu iko positive.
Oh yeah.
Kwa sababu sina miaka mingi hata hivyo Clouds. Lakini pia mimi naamini kuna it's not us against each other. Sio sisi dhidi ya sisi, ni sisi dhidi ya wao.
Ukitazama Nigeria, moja kati ya interview niliwahi kufanya na Pato Ranking Kenya, akawa ananiambia, anasema kwetu hamna hizi mambo. Sijui hii hamna, kwa sababu sisi inabidi tusapotiane ndo tuende.
Yeah, support one another.
I believe ni Tanzania against dunia nzima. Naamini njia rahisi ya sisi kufanikiwa ni kuwa pamoja, no matter what.
Oh yeah. Oh yeah.
And mimi mtu yoyote chochote anachofanya kizuri, kama ni Mtanzania, mi niko upande wake kindakindaki.
Una support.
Kama ni tuzo, mi nitapiga kura kindakindaki. I support everything Tanzanian because ni sisi dhidi ya wao, sio sisi dhidi ya sisi. Ko tubaki tu hapo yani.
Okay.
Yeah, afu mi Diamond shemeji yangu.
Okay.
Yeah. Si Zanzibar.
Ah, Zanzibar.
Yeah.
Shemeji yako.
Shemeji ya Wazanzibari wote.
Shemeji pia naye naonaga. Shemeji pia naye naonaga unaposti sana ngoma zake nini? Mna vibe, mna commentiana.
Shemeji yupi?
Zanzibar umesema.
Ah, Zuchu sistangu kabisa. Nyumbani, home ground.
Oh yeah.
Yes, I'm a big fan of both of them. I love them sana kwenye sanaa yao. Kwa yani it's all love yani.
Oh yeah. Kwa hii mambo wewe huamini kwenye kushindana ndani kwa ndani au kwenye kuwekeana beef ndani kwa ndani?
Mi siamini kama Watanzania tunatakiwa tushindane kwa sababu hatujafika.
Oh yeah.
Kuna mahali pakubwa sana pa kwenda na inabidi tushikane ndo tuende kirahisi.
Very true.
Me, I want everyone who is Tanzanian to be successful.
Oh yeah.
Kwa popote ambapo Mtanzania yupo anafanya kitu positive, mimi namsupport na nampenda na hakuna mtu ataniambia chochote kile.
Oh yeah. Talking about kama mtangazaji, perspective yako, ushindani pia tunauona hapa hapa ndani, especially pia kwenye muziki wa Bongo Flava. Wasanii ndani kwa ndani lakini bado wanaendelea kushindana hapa. Hatuwaoni wakishirikiana sana na wakiweka hiyo nguvu kwa ajili ya kwenda kuwin soko la nje zaidi. Bado yanakuja maneno kwamba nani ni mkali ndani, nani number 1 ndani, nani ana kitu gani, sijui huyu akifanya hichi, huyu atafanya hichi. Na inadaiwa bado wanapigana wao wenyewe rough nyingi sana. Wewe unadhani kwa nini bado kwenye muziki wetu hiyo bado ipo na hatuwekezi nguvu huko nje?
Ipo na kwanza tunatakiwa tuwekeze nguvu nje, lakini pia mashabiki wa Tanzania wanatakiwa waelewe kwamba ni sisi dhidi ya wao, sio sisi dhidi ya sisi.
Yeah.
Na pale ambapo msanii wa Tanzania au hata klabu ya Tanzania kama Simba tukiendaga kucheza nje mnaanza kutudisi, tusapotini. Umeona? Kwa mimi naamini Mtanzania yeyote anapoenda nje tumsupport, tuache ile utimu.
Yeah.
Lakini pia kuna kitu kinaitwa professional fights, ambapo hata tukiwa kazini mimi na wewe tunaweza tukapingana kwenye ideas, lakini hicho ndo kitu ambacho kinaweza kujenga kazi.
Very true.
Professional fights are allowed. Najua kwamba kuna wasanii ambao wana professional fights, lakini mwisho wa siku isije ikawa literal fights, yani ikaja ikafika sasa ni ngumi kwa ngumi, kisu na nini, umeona. Lakini for as long as ni professional, ni biashara, I think inachangamsha game.
Inachangamsha game. Yeah.
Lakini tunapofika time ya kuinuana, unajua huu mchongo siwezi kuchukua, lakini fulani anaweza kuchukua, mpe. Hamna haja ya because at the end of the day ni huko TZ has to shine, you know what I mean?
Mwisho wa siku TZ.
So yeah.
To wave our flag out there. Unyama ni mwingi. Na kuchukua mpaka Mei 6 kwenye Instagram ulipost video clip moja kali sana, and then katika hiyo video clip kuna maneno ulikuwa unaongea ukawa unasema leo nataka nitembee kama kimis fulani hivi, ukasema pia peace kali. Kwenye comment akashuka model, international model Flaviana Matata aka comment body. I think comment yake uliiona.
Yes.
Unajikubali kuwa wewe una body ya kimis na ukataka utembee kimis, na pia unajikubali wewe ni peace kali?
Naamini nimeumbwa ambavyo inatosha. Yes. Naamini Mwenyezi Mungu amenitengeneza ambavyo inatosha. Amenipa kila kitu ambacho yeye amehisi kitamtosha Meena Ally.
Na unajikubali.
Na namshukuru kwa hilo, na nakubali kila kitu alichonipa, kwa sababu kuna wengine wanataka na hawana. Siamini kwamba mimi ndo mzuri ama nina bodi nzuri kuliko watu wengine. Najua kuna watu na mabodi kibao, lakini hiyo ambayo amenipa Mungu mimi nimeridhika nayo na namshukuru sana.
Oh yeah.
I am comfortable in my skin.
Oh yeah.
I am comfortable in the way I look. I am comfortable in everything I have, and I am grateful for it.
The way you move.
Everything. I am grateful. I love myself. Nikijiangalia, nikijiona na namshukuru Mungu kwa ambavyo nipo. Najua kwamba ningekuwa vingine nisingejipenda. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa ambavyo yeye ameona mimi inanitosha kuwa.
Yeah.
Yeah.
Ulitrain au ni kitu ambacho unaweza kutembea ile kimis kwenye ile video?
Niliwahi kufanya modeling zamani enzi zangu za kuhustle.
Okay.
Ila sio kama serious hustle. Ile ya kupata hela mbili tatu urudi nyumbani, maisha yaendelee.
Maisha yaendelee.
So lakini sio kwamba eti mimi mnoma wa kutembea, hapana. Walikuwa wananicheka narusha mikono.
Okay.
But yeah, it was just for fun, the video.
I know.
Ilikuwa tu ya kuchekeshana. It wasn't serious wala hivyo.
Na comment ya Flavi ulichukuliaje?
Flaviana Matata.
Matata ka Flavi.
Flaviana Matata ni mmoja kati ya watu supportive nimewahi kuona nchini Tanzania. Na hisi pia exposure yake na kukaa nje inamsaidia kuwa hivyo.
Oh yeah.
Ni mtu ambaye akiona chochote, mafanikio yoyote kwangu lazima comment. Akiona chochote kinachofurahisha ataniambia. Ni sister, ni mtu ambaye huwaga nakwama kwa maisha, nampigia simu, namuuliza advice. Saa nyingine simfungulii kodi zote, lakini namuomba advice. Anakusaidia, anakupa time yake, anakupa sikio lake. Ni mfano wa kuigwa.
I like that. I like that.
Flaviana Matata ni mtu poa sana kutoka moyoni.
So powerful. So powerful.
Mungu ambariki sana.
I like that. Dulivana ana comment kwenye page yako anakuita meneja. Unamsimamia kwenye kitu gani?
Meneja, kwa sababu mi ni meneja wa Shamim mdogo wangu ambaye ni sports anchor. Kwa hiyo sasa Dulivani anamfahamu Shamim. Kwa hiyo tunataniana huko kwamba mimi ni meneja wa Shamim, kwa hiyo ananitaga meneja.
Oh yeah.
Yeah.
Na content zako huwa unachukua muda gani kuzicreate? Cause kwa mfano lately umefanya content ya Dula, ni content kali sana ile. Personally mimi nimeiangalia kama mara mbili mara nne hivi na nimekaa nairudia tu.
Asante.
Na hata ukiangalia watu pia I think wanakupenda pia katika huo upande. Huwa inakuja vipi kutengeneza content kama zile? Huwa mnakaa mnapanga au inakuja naturally tu?
Yeah, kwenye content hiyo naomba nimpe shout outs Ndaro.
Ndaro?
Ndaro is the mastermind. Ndaro alikuja na idea tu nyumbani, akaniambia oye, anakuja na Dula hapo nini nini fresh. Nikaambia poa mwanangu Ndaro, ngoja nipike hapa chap. Wakaja tukala, tulivyomaliza, Ndaro akaniambia okay, idea iko hivi. Ndaro na Dula ni comedians ambao wako extra, wako mbele ya time hii, timeline ambayo tunaishi.
Yeah.
Ni wanoma sana. Big shout outs kwa Chad Talent pia ambaye ndo alitushoot. Kwa hiyo pale sana sana mimi nimeigiza tu.
Okay.
Lakini wana ndo walikuja na idea na ni wanoma sana.
Na the idea and everything.
Na idea huwa zinakuja mezani, mtu anawaza, unachangia, unaongezea. Ni exaggeration. Comedy ni exaggeration.
Una exaggerate tu.
Ni kuimagine vitu ambavyo havipo. Ndio inatengeneza comedy kali.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes huyu anaongea kitu ambacho hakipo, unakiongezea, na huyu anakiongezea.
Oh yeah.
Umeona kama ile ya Kihindi ambayo tulifanya na Ndaro, akasema hapa utatupa simu.
Ile unamchungulia ile.
Utatupa simu naambia basi nitaongea Kihindi afu nitakimbia, weka wimbo wa Kihindi. Haya hiyo sawa unyama. Kwa hiyo ni kuongeza ile ideas.
Ile kali sana pia ile.
Thank you.
Ile yenyewe ni kali sana ile. Ile pia Ndaro yenyewe alikuja nayo ile.
Thank you. Ile ni wote tuli generate kwa pamoja.
Oh yeah.
Yes. Kwa hiyo huwa ndo hivyo, ni meza tu inakuwa creative. Kila mtu anawaza, huyu anaongezea, huyu anaongezea, nimewaza hili, nimewaza hiyo kali hivyo.
Jambo linaondoka. Yeah. Kwa mtangazaji mpya ambaye anakuja kwenye game sasa hivi utamshauri mambo yapi?
First of all, jitambue. Yeah. It's, mi naita a devil's game. It's a beautiful game.
Devil's game.
Entertainment is a beautiful game. Lakini you have to notice the fact kwamba it's the devil's game. Because hata duniani ukiangalia entertainment, tulikuwa tunaongea mimi na wewe before hatujaanza kuruka hapa mambo ya kina Didi na nini, unaona kabisa shetani yuko kazini.
Yeah, yalivyotokea.
So jitambue. Usitake vitu kwa haraka sana, usiwe na pupa.
Sio na pupa.
Lakini pia elewa kuhusu timeline. Kwamba wakati wako utafika. Mimi kuna muda kwenye maisha yangu ambao nilikuwa naona haifiki. Na nilikuwa naona watu ambao wanafika hata naweza nikawa nawazidi.
Unawabiti ya.
Na nilikuwa najiuliza kwa nini sifiki.
Yeah.
Lakini kumbe wakati wangu ulikuwa hujafika. Sasa hivi umefika wakati wangu, unasema da, ningefika time ile, sasa hivi singekuwa nishapotea. So jua kwamba kuna timeline. Kingine ni generation ya sasa tunapenda kuenda speed. Unaruka step, unaanza ya kwanza, watu wakikunotice na kuna social media, unahisi sasa niruke niende ya 10. Mimi napenda ukuaji.
Naamini thamani ya ulichonacho inaendana na ngazi ulizozipanda kukua pale. If you don't have a story to tell, you have no reason to be there.
Makes sense. Makes sense. Yeah.
Na mdogo wangu ambaye na mentor, yeye ni sports anchor Shamim. Hii ndo story ambayo namwambia siku zote. Alivyotoka kwenye mtandao watu walimpenda, zikawa zinatokea opportunities nyingi sana. Baadhi ya opportunities ambazo zilikuwa zinatokea labda za interview nini, nilikuwa nazikataa. Naambia hii hatufanyi, tusubiri tukue. Akawa ananiambia, na why tufanye? Nikamuuliza siku moja, nikamwambia naomba unieleze changamoto yako kwenye game, nikiwa kama mtu ambaye nakufanyia interview, tangu uingie kwenye game una changamoto gani? Changamoto anaanza, nikamwambia okay, siku utakapoanza changamoto, that's when you'll have an interview.
You don't have a story to tell.
Siku utakayokuwa umepata changamoto. Sasa hivi ukimuuliza changamoto ulionayo ni ipi? Niliibiwa simu Tanga wakati na rekodi, sijui nile, anazo nyingi. So naamini kwenye ladder, naamini kwenye ngazi, naamini ngazi zinakutengenezea thamani ya kile unachokifanya.
Na ukifika ushuki haraka.
Usikimbilie au shuki haraka.
Yeah.
Kwa hiyo kwa generation ambayo inakuja sasa hivi kwenye media, it's okay ku trust the process, grow, kwa sababu itakupa thamani ya kile unachokifanya zaidi.
Very true.
So don't rush into step number 10. Usiwe trend. Usiwe trend ya siku mbili 900 itapendeza au Pierre Liquid.
Vyote vimekufa eh.
No offense, sikusudii ubaya, lakini usiwe trend ya siku mbili. Jitengenezee ngazi za kukua na ipo siku yako.
Will last forever. Yeah.
Kama leo sio siku yako, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakupa time ambayo itakuwa ni timeline yako na hakuna mtu atakugusa. Na siku zote nasema wakati wako ukifika utakustaajabisha, kwa sababu sibu zinaita nyingi, unajiuliza nimefanya nini kustahili yote haya. But nah, it's just God's timing. When God decides today is your day, utaamka na utafanikiwa kuanzia leo. That's what it is. Nobody can come above that. Kwa hiyo we amini kwamba ikifika nyakati yako hakuna atakaye kustopisha, na nyakati yako itafika.
Oh yeah.
Until then, weka juhudi. 1 minute stardom is not it.
Makes sense.
The Little